Kazi hizo zimeorodheshwa vizuri sana na Nabii Isaya kwamba kwanza ametiwa mafuta, amemiminiwa mafuta ili awahubiri wanyenyekevu habari njema. Kazi ya kwanza kabisa ya kuhani mkuu Bwana wetu Yesu Kristo ni kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Ametumwa kuwaganga waliovunjika moyo. Ametumwa kuwatangazia mateka uhuru wao na kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, akiwafungulia walio wafungwa. Na katika somo la Injili ni Yesu Kristo mwenyewe alipokwenda Nazareti kule alipolelewa, ndivyo alivyojitambulisha. Na mwishoni alipoona wanashangaa, aliwaambia, kwa hakika maneno haya yametimia leo. Maneno haya mnayoyasikia yametimia, kwamba huyo mwenye kuwahubiri habari njema wanyenyekevu ndiye mimi, mwenye kuwaganga waliovunjika moyo ndiye mimi, mwenye kuwafariji wenye mahangaiko mbalimbali ndiye mimi, mwenye kuwafungua wafungwa toka gerezani ndiye mimi, mwenye kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa ndiye mimi. Ndivyo alivyojitambulisha. Na utume huo, kama ambavyo tunashuhudia katika maadhimisho ya juma hili kuu, aliutimiza kwa uaminifu mpaka tone la mwisho la damu. Alikaza shingo yake kama gumegume, kama jiwe, hakulegea hata kidogo, japo alipatwa na maumivu makali sana yatokanayo na utendaji wake kama kuhani. Wapendwa, habari njema kwetu ni hii: ukuhani huo ambao Baba wa milele alitaka utamalaki ulimwenguni kwa njia ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, haukukoma na yeye pekee, kwani ni yeye Kristo mwenyewe tutakavyosikia katika utangulizi prefasio ya leo, aliwashirikisha baadhi ya watu akiwapa mamlaka yake ile ile, akiwapa nguvu zake zile zile, ili waweze kuitimiza ile kazi ambayo yeye alipelekwa na Baba wa milele kuitimiza. Nao ni makuhani wetu, ni mapadre wetu. Kanisa kwa usahihi kabisa huwaita mapadre Kristo mwingine. Na hata katika prefaso ya leo tutasikia kwamba tunahimizwa sisi mapadre kujibidisha katika kufanana na Kristo kuhani mkuu, ambaye ametushirikisha sisi ukuhani wake, japo tunabaki katika hali yetu ya unyonge, ya udhaifu, lakini kwa unyenyekevu na uchaji tunaokuwa nao kwake, yeye anatujalia kufanana naye kikamilifu kabisa. Na hivi sadaka yake, Huduma zake, yale yote ambayo alikuja kuyatenda yanaendelezwa kutendwa na mapadre na makuhani. Ndiyo maana basi siku ya leo pamoja na mengine ni siku mwafaka na njema kabisa ya ninyi waamini wenzetu kutuombea sisi mapadre wenu, sisi makuhani wenu, ili muweze daima katika sisi kukutana na Kristo mwenyewe, Kristo anayewaganga mnapokuwa mmevunjika mioyo, Kristo anayewafariji mnapokuwa katika mahangaiko ya maisha, Kristo anayewahamasisha kuishi maisha matakatifu pale ambapo mnakuwa mmepotoka na kuanza kuishi maisha yasiyofaa. Mkutane na Kristo anayewafungulia milango ya magereza yenu, magereza ambayo mengine mmeingizwa, lakini mengine mmejiingiza ninyi wenyewe na hamuuoni mlango wa kutokea. Sisi mapadre wenu, sisi makuhani wenu, tuwasaidie kutoka gerezani ili muweze kuwa huru, ili muweze kuishi maisha yenye furaha, ili msiwe tena watumwa wa yule mwovu. Hiyo kazi tunaifanya na tutaweza kuifanya tu endapo